Haya, mimi ndio kwanza kuna kucha. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa viongozi wa meza kuu, waheshimiwa wajumbe wa bodi ya wadhamini wa chama chetu, Mheshimiwa unaitwa msaidizi wa msajili wa vyama vya upinzani au samahani, Deputy Registrar of Political Parties, naibu msajili wa vyama vya siasa ndugu yangu Sisti Nyahoza, samahani nilitaka kukosea kidogo. Wageni waalikwa kutoka vyama rafiki, wageni wengine wote waalikwa, mabibi na mabwana, nawapa salamu zenu kila mmoja na heshima yake. Sasa naomba nizungumze kifupi sana kwa yale ambayo nafikiri mnayafahamu. Sina shaka yoyote kwamba mkutano mkuu huu wa chama unamfahamu fika Tundu Antipas Lissu. Sina shaka yoyote kwamba wengi wenu kama sio wote mmewahi aidha kuniona au kunisikia. Mmewahi kuniona nikifanya kazi sehemu mbalimbali. Ninachotaka kusema waheshimiwa ni kwamba sidhani kama mimi nahitaji kutambulishwa kwa mkutano mkuu huu. Na kwa sababu nafahamu wote mna njaa, hamjala tangu asubuhi, naomba nisijitambulishe kwa vyovyote vile kwa sababu mnanifahamu. Badala yake naombeni mniruhusu nifanye mambo mawili tu, na haya mmeyasikia sikia, lakini kwa sababu bado yanasemwa semwa niyaseme wazi, halafu baada ya kuyasema leo sitataka kuyarudia tena, kwa sababu naamini nitakuwa kwa platform hii kila mtu ndani ya nchi na nje ya nchi atakuwa amenielewa. Jambo la kwanza ndugu zangu ni hii hofu ya kuenguliwa. Nimesema, nimeizungumza zungumza, nataka nirudie ili tumalize huu mjadala. Leo nimekuja na fomu ya pingamizi la mgombea urais au mgombea makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii fomu ipo kwenye kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka 2015 na haijabadilika katika kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka 2020. Ni fomu ya pingamizi. Sasa fomu hii ya pingamizi ambalo ndio wanatarajia kuniwekea, kuna sababu 16 hapa. Kuna sababu 16 hapa. Katika sababu zote zilizoorodheshwa kwenye hii fomu, Hakuna hata moja inayonihusu mie. Hakuna hata moja inayonihusu mie. Kwa hiyo kama wanapanga pingamizi, litakuwa ni la kihuni tu. Litakuwa ni la kihuni tu. Masharti yaliyoko hapa hakuna linalonikaribia hata moja. Mnasikia sikia ile fomu ya maadili ya viongozi wa umma, eh? Ili hilo pingamizi linihusu, inabidi nihukumiwe na baraza la maadili ya viongozi wa umma. Sio na Job Ndugai. Sio na Job. Inabidi nihukumiwe, nishtakiwe kwanza, nipelekwe kwenye baraza, niambiwe jitetee, nijitetee, ushahidi utolewe, nishindwe kesi, baraza la maadili liseme kwamba wewe umekiuka masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Sasa sijawahi kushtakiwa. Wabunge wote mlioko humu ndani, kila mmoja wenu aliletewa fomu yake ya maadili. Tuanzie hapo. Mimi nililetewa wapi? Nilikuwa hospitali, si mnajua? Walitakiwa niletee hospitali, waliniletea? Hawakuniletea fomu. Wazima nyie mliletewa bungeni. Mimi niliyekuwa mbunge hospitali nataka kufa. Eh? Kwa sababu hawakuniletea fomu, hawakunishtaki, hawakuniletea hati ya mashtaka yoyote, hakujawa na kesi yoyote, hakujawa na hukumu yoyote ya baraza la maadili, sio ya Spika Ndugai. Kwa hiyo kama wanataka mapingamizi ya kihuni, sasa hayo huwa hayaendi kisheria wala kikatiba. Wafanye uhuni wao tu. Na tumesema uhuni sasa. Sasa naomba nimalizie hoja hii. Naomba nimalizie hoja hii. Hivi nani aliyesema kwamba wao hawawezi kuwekewa mapingamizi? Eh? Nani aliyesema kwamba Magufuli hawezi kuwekewa pingamizi? Turudi kwenye fomu ya pingamizi hii hapa. Turudi kwenye fomu ya pingamizi hii hapa. Tumzungumze Magufuli kwenye fomu hii. Sasa twende taratibu. Twende. Mimi huwa sifanyi uhuni, mimi naenda kwa sheria, haki bin haki. Kwenye fomu hii, kwenye sababu 16 za kuweka mapingamizi dhidi ya mgombea urais, kuna la mwisho linasema Amekiuka sheria, amekiuka yale makatazo, mambo yaliyokatazwa kwenye sheria ya gharama za uchaguzi. He has committed prohibited practices under the Election Expenses Act. What are the prohibited practices under the Elections Act, Bwana Nyahoza? Rushwa mojawapo. Ukishaingia kwenye mchakato wa uchaguzi huruhusiwi kutoa rushwa. Wiki iliyopita wakati anatoka kumzika Mkapa, Lupaso alikuwa anafanya nini Kibiti? Sasa tusikilizane. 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 Naomba tusikilizane. Sisi hatutasingizia mtu.
Oda tafadhali, tufurahi kwa kiasi, tumsikilize.
Sisi hatutasingizia mtu. Sio utamaduni wetu. Tutaenda haki bin haki. Ukitoa shilingi milioni 5 wakati umeshapitishwa kuwa mgombea wa urais ni rushwa. Ukitoa milioni 5 nyingine za kununua madawati kwa shule, rushwa. Ukitoa shilingi 100,000 ukanunua jogoo wakati unajua chogoni 10,000, rushwa. Si mnayataka? Si wanayataka? Twende na sheria. Twende na kuna pingamizi hapa. Kama anatuangalia na asikie, au wale wanaoitwa wasio wajue kuna pingamizi hapa, na tutapeleka na ushahidi wote. Si wanayataka? Sisi tunataka tufanye uchaguzi wa kistaarabu, uchaguzi huru wa haki na credible. Kama wanataka tuvurugane, tutavurugana.